Mtazamaji wetu wa NY TV, ni safari yetu ya kuelekea mkoani Geita, na safari yetu imeanzia pale kituo kipya Mbezi Luis ambacho kimefunguliwa rasmi siku mbili zilizopita, na leo tayari tumefika mkoa wa Geita, lakini safari yetu haikuwa rahisi, imekuwa ndefu, imetuchukua takriban masaa 18, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama hapa wilayani Bukombe. Na leo tuko katika mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Na hii yote ni kutaka kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu ambao umekuwa ukifuatilia chaneli yetu ya NY TV. Nikusihi wewe mwenye simu janja usikae mbali na simu yako, kwani yajayo yanafurahisha. Huyu ndiye mwenyeji wetu ambaye tunakutana naye, bonge la baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Watazamaji wetu wangependa kukufahamu kwa majina na pia wafahamu eneo hili ambalo tupo ni eneo gani na ni mkoa gani. Karibu.
Asante, naitwa Edwini Seleli. Hapa tuko wilaya ya Bukombe, mji maarufu naitwa Ushirombo, ni mkoa wa Geita. Ndio.
Nimefurahi sana kukuona.
Yeah, nami nimefurahi sana.
Kwa kweli neema naona ipo.
Ipo nyingi sana ya rohoni mpaka nje.
Labda nipende kuuliza wenyeji wa eneo hili wanashughulika na nini?
Wenyeji wa eneo hili ni wakulima,
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba.
Sijambo, naitwa nani?
Naitwa Elizabeth Asmani.
Hapa mkononi naona kuna vitu umeshika, ni nini?
Ni mbegu za mpunga.
Ni mbegu za mpunga.
Ndiyo.
Wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima baba.
Hapo unaeka ngapi hapa?
Hapa naona nina heka kama 2 tu.
Unalima mwenyewe au kuna wengine ambao wanakusaidia?
Nalima mimi mwenyewe na watoto wananisaidia.
Mama, sasa hivi una umri gani? Maana naona kama ni mtu mzima sana.
Mimi nina umri wa miaka 60.
Bado una nguvu za kulima.
Nifanyeje baba yangu? Ndio hivyo.
Na mbali na upandaji wa mpunga, kitu gani mnafanya huku?
Mbali na upandaji wa mpunga, kuna kilimo tena cha mahindi, ila mahindi naona mwaka huu yametutupa, naona ndo maana tunazamilia mpunga.
Aisee, Mungu akubariki sana mama.
Amina baba, na wewe ubarikiwe pia.
Wafugaji, lakini vile vile wanahusika na sekta ya madini sana. Na labda tu kwa faida, mbunge wa eneo hili mara nyingi tunapenda kuitana na pacha, mimi jina jingine ni Kurwa, yeye anaitwa Mheshimiwa Doto, anatoka eneo hili, waziri wetu wa madini. Kwa hiyo eneo hili ni ukanda wa madini sana, ni moja ya shughuli za uchumi wa eneo hili.
Na eneo hili linaitwaje?
Ili eneo linaitwa Katente, hiyo barabara ni main road hapo inakwenda TANESCO kwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na halmashauri ya Bukombe, ofisi ya serikali.
Jamani, huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Mr. Edwini Seleli kama jinsi ambavyo amejitambulisha, lakini kama unavyoona neema ingalipo, neema bado ipo. Neema ipo, tunaenjoy, tunafurahi, lakini ana furaha zaidi. Wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuatilia na kututazama, yamkini ungependa kusikia kwa sababu anayo mambo mengi moyoni, na kwa sababu unatufuatilia atakwenda kukujuza mawili matatu alionayo kwa siku ya kesho. Karibu.
Asante. Jambo lenyewe ni mpaka hata limemleta mheshimiwa kutoka Dar es Salaam ni kwamba kesho kuanzia saa 4 nitakuwa ninafunga ndoa. Nitakuwa napata mke kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Of course ni mimi ni kaka mkubwa kwa maana zote tu, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Na hata Waingereza wanasema delay is not a denial, always there is a chance. Kwa hiyo nitakuwa nafunga ndoa hiyo kesho, na ndio maana tu kwenye pilika pilika hizi. Kwa hiyo kama kuna habari kubwa ya kuambia kutoka Bukombe, Ushirombo, Geita, kutoka kwangu ni kwamba kesho nitakuwa na mke kwa neema ya Bwana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Japo bigi hujatendea haki.
Kwa nini?
Umekaa miaka yote Kinondoni, ukuona mke kweli?
Ni kweli miaka yote Kinondoni mingi kweli, toka tuko vijana. Sasa nisemeje? Kwa sasa, kwa sisi watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunasema njia za Mungu ni nyingi. Ni kweli maisha yangu karibia robo tatu pale, lakini nimekuja kutekwa na binti wa huku, nifanyeje? Na mimi nimekubali kutekwa.
Jamani, kama jinsi ambavyo mnaona Edwini Seleli ambaye tunamuita kwamba ni Big Bad, hatimaye anakwenda kupata mwenzi wake wa maisha. Nipende kukupongeza kwa hii hatua ambayo umeifikia, lakini pia nipende kufahamu kwamba unapokuwa katika mchakato kama huu wa kuandaa harusi, yako mambo mengi ambayo unapitia. Sijajua kutoka mwanzo wa uchumba mpaka hapa ulikofikia, vitu gani umevipitia?
Ya, nimepitia vitu vingi, na ninaweza nikasema katika vyote nilivyovipitia nimefahamu kwamba katika maisha kujifunza na shule huwa inaendelea. Kwa hiyo mchakato wa kuchumbia kwanza, hata ile tu kutafutana na kwanza kuchumbiana kwa sisi watumishi wa Mungu ni mtihani wa kutosha. Unaanzaje ili ukae katika line sawa sawa, binti kukubali, mchakato wa kwenda kutambulishwa, mambo ya kulipa mahari, mawazo ya watu kwa namna ambavyo mimi na mke wangu mtarajiwa tulivyo, comment za watu wanadamu ni wanadamu. Kwa hiyo katika yote niliyopitia, yale mema nimemshukuru Mungu na kufurahi na kunena kwa lugha na kuimba sana. Negative, hata kama nililia kidogo machozi, lakini imechukua kama shule kunisukuma mbele. Sio watu wote wanapokea jambo kwa maana moja. Kwa hiyo wapo wengi sana wamepokea jambo langu la mimi kuoa kwa furaha sana. Wengi sana, iwe ni hapa mitandaoni huko na marafiki wengi, Kinondoni, Dar es Salaam ambapo nimekaa miaka mingi, ni sherehe. Lakini upande wa pili wengine wamepokea kwa namna zao na maswali mengi na comment nyingi, lakini katika yote yawe positive au negative, kesho mimi napata mke, ndicho nachojua. Mengine siyajui.
Hivi Big, nikuulize, mlikutana wapi? Dar es Salaam au hapa?
Hapana, tulikutana hapa hapa Ushirombo na kanisani pale pale Yesu Lango la Uzima, kanisa ambalo nasali huko. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini usiwanyime watu fursa. Kuna ambao hawajakuchangia, hawakuwa na taarifa. Sasa yamkini wanatamani kukuchangia. Unawapa nini, wafanyeje?
Well, asante sana. Kama kuna mtu anasikia moyoni kufanya hicho, na bila shaka kwa neema ambayo Mungu amenipa kwa kupitia channel hii kwenye mtandao na network, na neema hiyo ya kufahamika sehemu nyingi, bado mnaweza mkanichangia kupitia njia za leo za rahisi, kutumia M-Pesa kwa mfano. Na namba yangu ni 0754 910 466. Nirudie kwa sababu hii ni namba inaweza kaniletea muujiza. 0754 910 466 ndio namba ya M-Pesa, Edwini Seleli. Ukijisikia moyoni kwa furaha kwamba ngoja nimbariki huyu mtu, karibuni.
Asante sana watazamaji wetu. Huyu anaitwa Edwini Seleli, lakini kwa jina maarufu anaitwa Big Bad. Nikupongeze sana, Mungu akubariki.
Asante sana, nimefurahi kufahamu, amini kukuona ni siku nyingi.
Ya.
Tumekaa miaka yote toka ujana pale Kinondoni na hatujaonana muda mrefu sana. Nimefurahi sana umekuja huku kwangu. Nimepata kumbukumbu nyingi sana za watu kule tuliokuwa nao Kinondoni pale. History inanijia kina Dr. Charo Kabojoka, namba zote zile. Asante sana.
Asante nami kwa kunialika kufika katika harusi yako.
Exactly. Na watoto wako wakubwa wale mpaka nakuonea wivu. Asante. Asante sana Pastor.
Amina, amina.
Naitwa Neema Matayo.
Bwana harusi ni nani kwako?
Bwana harusi ni anko wangu.
Okay, umekaa naye muda gani?
Nimekaa takriban sasa miaka 4.
Miaka 4. Kipi ambacho umekiona kwake?
Kwa kweli huyu ni mtu mzuri sana. Habagui watu. Yaani ni mtu ambaye sio mtu wa matabaka. Ukilinganisha na cheo chake alichonacho kutoka serikalini. Lakini ni mtu anayecare, anayejali, anayefadhili watu mbalimbali. Yaani kwa kweli ni mtu mzuri. Siwezi kumuelezea nikamaliza uzuri wake.
Bwana harusi kwangu ni kama rafiki yangu, pia mimi kama bodyguard wake.
Kwa hiyo wewe ndio bodyguard. Mbona mwili mdogo?
Yangu mimi ni mkubwa.
Una uwezo akitokea adui unaweza kumkabili.
Vizuri sana, vizuri sana.
Jamani, huyu anasema ni bodyguard wa bwana harusi, japo ukiangalia kimwili bwana harusi amemzidi. Okay, unatuambiaje kuhusiana na tukio la kesho?
Of course mimi nina furaha kubwa sana kumwona brother wangu anakwenda kufunga ndoa. Ni jambo la heri, japo kidogo umri umezidi, lakini sio mbaya zaidi. Kikubwa awe na mke. Ni swala la kuenjoy. Mimi binafsi nina furaha sana.
Wewe umeoa?
Ya, mimi nimeoa. Mimi na mke na watoto watatu.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Habari za leo?
Salama, habari.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Mary Magigi.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa? Okay, tuambie unajisikiaje kuona mjomba wako anaingia katika taasisi ya ndoa?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Tulisubiri muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu, mwisho wake inaenda kuwa.
Mlimsubiri muda mrefu.
Ya, tulisubiri muda.
Kuwa na maswali mengi kwamba kwa nini mjomba wetu aoe?
Tulikuwa tunamuuliza, lazima tumuulize kwa sababu muda mpaka na sisi tunakaribia kuolewa sasa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunavyokiona hiki tunamshukuru sana Mungu.
Watazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo nimeweza kuhabarisha ya kwamba leo tuko mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na kusudi kuu la kuja huku ni ili kuweza kuhabarisha wewe mtazamaji wetu wa NYTV. Na kama unavyoona nyuma yangu ni nyumba ya wazazi wa ndugu Edwini Seleli. Wako wazazi wake ambao wanaishi hapa, na leo tutakwenda kuongea nao tusikie wanasemaje kuhusiana na tukio hili ambalo litakwenda kufanyika siku ya kesho katika kanisa la Yesu ni Lango la Uzima. Hebu fuatana nami katika nyumba hii tuweze kuona wazazi wanazungumziaje na ili tukio wamelipokeaje. Watazamaji wetu wa NYTV, tayari niko ndani na kama unavyoona huyu ni baba mzazi wa Edwini Seleli. Na kama unavyoona natabasamu na furahi kwa sababu jambo hili si jambo jepesi. Na shikamoo baba.
Marhaba bwana, hujambo?
Si jambo.
Habari za safari?
Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante. Edwin nimemfahamu kwa muda mrefu, ni kijana mchangamfu anayejichanganya. Yaani miongoni mwa watu ambao wanajichanganya ukilingana na status ya mtu jinsi alivyo ni wachache. Sasa hii sijajua kama ndivyo alivyokuwa tangu huku utotoni au tu imetokea huku ukubwani.
Hapana, yeye ndivyo alivyo, kwa sababu hata alipokuwa shuleni alikuwa ni kijana ambaye anaongoza michezo, kuigiza. Kwa kweli alikuwa mtu ni mchangamfu, anajichanganya kwa kila hali.
Okay. Kama baba mzazi ninafahamu ya kwamba binti anapokuwa au kijana anapokuwa ukaona umri umekwenda, haoi au haolewi, huwa na maswali. Kupitia mtoto wako Edwin, kitu gani kilikuwa kinakusumbua unapomuona mtoto umri umekwenda na haoi, uwezo anao, elimu anayo?
Hilo lilikuwa linanitatiza, lakini baada ya kutatiza kwa muda ikabidi nikaa naye. Dogo, naona umekuwa unataka kupelea ujana, kwa nini hutaki kuoa? Lakini jibu lake, baba, mimi bado muda wangu. Yaani kila nilipomuuliza jibu lake, baba, usiwe na hofu, mimi muda wangu bado, utapofika baba nitakwambia. Na kweli ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza, tuko kanisani. Ghafla ananiambia, baba, nimeamua kuoa na naoa mwezi wa pili. Basi nikashukuru Mungu kwamba ndoto zangu zimefikia kuwa ni kweli. Kwa hiyo ndio maana ameoa mwezi wa pili.
Okay. Kama baba mzazi ninafahamu mtoto anapofanikiwa kama ni kusoma na hata kama kufikia hiyo hatua, mtu unajisikia vizuri. Hiyo furaha alivyokushirikisha, ulijisikia sikiaje yani?
Kwa kweli nilijisikia vizuri, kwa kweli nilitoa hata machozi ya furaha, kwa sababu muda aliokaa kijana wangu bila kuoa ulikuwa unatia mashaka, pengine utaona labda ana hitilafu, lakini nikikaa naye nikimuuliza, asa baba, mimi niko mzima na niko very okay, ila isipokuwa muda wangu wa kuoa bado, ukishafika baba nitakujulisha. Huo ndio ulikuwa msimamo wake. Basi na mimi ikabidi nisimame kwa namna hiyo, nina hivyo hivyo. Alafu ghafla kama alivyokuambia hiyo tarehe 17 akaniambia kwamba muda wangu baba kuoa umefika, naoa mwezi wa pili.
Watazamaji wetu, ni baba mzazi ambaye anaonyesha furaha jinsi mtoto wake ambaye leo hii naye anaingia katika taasisi nyingine ya ndoa. Kama baba mzazi tunafahamu ya kwamba mtoto unapoona kwamba aidha umemzaa hakui, unakuwa na ile hali ya kusononeka. Sasa na huyu ni kijana ambaye amesoma, ana elimu, ana kazi, lakini yale maamuzi ya kufikia kuingia kwenye taasisi ya ndoa ilikuwa bado. Lakini leo hii sasa amefikia. Tupende kufahamu baba, ninafahamu kwamba katika maandalizi ya michakato huwa kuna mambo mengi yanafanyika. Na ninafahamu kwamba katika hii harusi haujaifanya peke yako, umeiandaa pamoja na watu wengine. Una nini la kuambia watu ambao wamesaidiana na wewe kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa?
Mimi kwa jumla ni washukuru sana wale wote ambao wametupa mkono wa msaada. Kwanza ndugu zake na wadogo zake, mwana yake, alafu ndugu wengine, lakini pia kanisa nao pia limechangia kwa kiasi kubwa kutusaidia kufanikisha shughuli kama hii. Lakini vile vile nikushukuru nyie watu wa Dar es Salaam, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kuvuka mawingu mpaka Ushirombo kijijini ni jambo la kushukuru sana. Kwa ni wengi wamekuja wametusaidia. Kumbe tu niseme asante kwa wote ambao walivyoshiriki kwa hali na mali kuona kwamba jambo hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na hapa ninaye mama mlezi wa bwana harusi. Kama unavyomuona hapa amevalia kilemba, yuko nyumbani. Lakini ngoja tuzungumze naye tusikie anasemaje kuhusiana na tukio hili ambalo liko mbele yao. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Amina. Mama, tukutambue kwa majina kwa sababu wanaokutazama kupitia channel yetu ya NYTV wangependa wakufahamu kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Sabina Seleli au Sabina Simoni.
Asante sana mama. Naona unatabasamu na cheka.
Unazungumziaje tukio la leo, la kesho?
Tukio la kesho kwa kweli ni tukio ambalo linaleta baraka sana katika familia. Kwa maana hiyo tunamsubiri Mungu tu atende muujiza na furaha zizidi kuzidi.
Jamani, kama mnavyomwona mama anatabasamu, anacheka, kwa kweli anajisikia vizuri kama jinsi baba alivyoeleza kwamba walisubiri ili tukio kwa miaka mingi sana, lakini hatimaye limetimia. Mama, neno lako kwa mkwe anayeingia sasa katika ukoo wenu.
Kwa kweli mimi neno langu naomba tu mwanangu aingie katika familia hii, awe na upendo wa kujali familia pande zote mbili. Itakuwa faraja sana kwangu. Kwanza kupata mkamwana ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo namwombea kwa Mungu kwanza awe na moyo kama wa kwangu wa kupokea watu pande zote mbili, na itakuwa faraja sana kwangu.
Habari za leo?
Je, habari ya kwako brother?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Watazamaji wangependa kutambua kwa majina.
Mimi naitwa Jafet Bandeke.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa hapa Ushirombo.
Okay. Bwana harusi ametuambia kwamba wewe ni mtu wake wa karibu. Mkoje yani?
Yeye ni mzee wa kanisa na mimi ni mzee wa kanisa, kwa hiyo ni rafiki yangu kwanza. Awali ya hilo ni rafiki yangu muda mrefu, lakini tunaabudu pamoja katika kanisa la Yesu Lango la Uzima Ushirombo, chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Paulo Sosela.
Okay, kama marafiki nafahamu huwa tunazungumza. Umeoa?
Mimi nina mke.
Sasa wewe una mke, huyu bwana ni rafiki yako na ni mzee wa kanisa. Amekaa muda mrefu. Hakuna jambo lolote lile ambalo alishai kukushirikisha au kumshirikisha kwamba bwana ndoa ina 1 2 3.
Lazima tunaongea, ingawa haya masuala ya ndoa kama mtu hajaoa huwa ni ngumu sana kuongea naye. Lakini sasa ikawa tunaenda tunaongea polepole, kwa sababu swala la kuoa ni swala binafsi. Ni mtu anaamua mwenyewe. La unaweza kumshawishi ndio, lakini bado na wakati ambao yeye ataamua mwenyewe. Namshukuru Mungu kwamba umefikia wakati sasa ameamua.
Asante sana. Labda wewe nikuulize umeshirikije katika maandalizi ya huyu Mheshimiwa Edwin?
Mimi ni mshenga.
Kumbe wewe ni mshenga bwana. Watazamaji, kumbe na mtu muhimu sana hapa. Niko naongea hapa na mshenga. Mshenga, tuambie ilikuwaje mpaka huyu bwana akafikia hii hatua ya kuoa?
Kama nilivyosema, masuala ya ndoa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Nafikiri alikuwa hajampata mtu ambaye angefikia kufurahisha moyo wake. Sasa nafikiri umefika wakati Mungu karuhusu, amempata.
Okay, huyu bwana harusi au na bibi harusi ni mwenyeji wa wapi?
Yeye ni mwenyeji wa hapa.
Ni mwenyeji wa hapa. Ni kabila gani?
Ndio. Yeye ni Msukuma.
Okay, taratibu zao hazikuwa ngumu kwako?
Hapana, hapana. Maana sisi tumeokoka, kwa taratibu zetu mara nyingi tunafuata zile za kidini, sio za kimila.
Jamani, huyu ni mmoja wa wale ambao wameweza kuunganisha wawili hao ambao kesho wanakwenda kufunga pingu za maisha. Nikushukuru sana Mungu.
Asante sana.
Amina, ubarikiwe.
Amina.
Amina, asante. Kule. Mtazamaji wetu wa NY TV, shughuli bado inaendelea na sasa kama unavyoona ndio tunaingia sasa kwa bibi harusi mtarajiwa ambaye anataraji kufunga kesho pingu za maisha pamoja na Mr. Edwini Seleli. Hapa ndo sasa tunaingia nyumbani kwa bibi harusi mtarajiwa. Bado niendelee kukusihi mtazamaji wetu wa NY TV, yako mambo mengi mazuri ambayo yanaletwa na chaneli hii ya NY TV. Watazamaji wetu, kama jinsi mnavyoona tayari tumeshapiga odi nyumbani kwa bibi harusi. Hawa ni ndugu zake ambao wanaishi nao hapa, wana furaha kama jinsi unavyowaona, wanatabasamu na furaha na wanafanana. Wewe ni nani?
Mimi ni mdogo wake na bibi harusi.
Baba mmoja mama mmoja?
Baba mmoja mama mmoja.
Na yeye
Dadake mkubwa.
dadake mkubwa. Barikiwe sana.
Amina.
Majina yako tuyatambue.
Naitwa Mary.
Sasa Mary nani? Labda umeolewa, siwezi kujua.
Naitwa Mary Leonard.
Umeolewa?
Nimeolewa na mume na watoto watatu.
Mimi ni Elizabeth Nzaria, ni mama yake mdogo na bibi harusi.
Jamani, tuko nyumbani kwa wazazi na ndugu na jamaa wa bibi harusi. Sijajua hapa panaitwaje, eneo hili linaitwaje?
Ni magorofani.
Hapa ni Magorofani na ni kijiji
Magorofani hiyo hiyo.
ndio inaitwa Magorofani.
La ziada sina isipokuwa tu niwakaribishe wapendwa wote, yani kila mmoja pande yote ile popote utakaposikia. Siku ni kesho, majira ni kuanzia mida ya saa 4. Karibu tuburudike pamoja, tushuhudie wote kwa pamoja.
Asanteni jamani. Yuko mama hapo mmoja hapo naona naye ana mtoto hapa, sijui anaitwa nani, tutakwenda kumfahamu kwa jina lake, na mtoto naona anajisikia vizuri. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Zainabu,
Unaitwa Zainab. Bibi harusi ni nani kwako?
jirani yangu.
Kwa hiyo wewe ni jirani, si ndio? Hebu tuambie, katika kijiji hiki mnakoishi hapa, ilishawahi tokea tukio kama hili ambalo wamesema kwamba jana ilikuwepo send off nzuri, watu wamekula, watu wamekunywa, ilishawahi tokea?
Sawa, lishatokea lakini hili limetisha.
Jamani, anasema kwamba hii imetisha na kwamba ilikuwa ni send off nzuri sana. Okay, siku ya kesho unaizungumziaje?
Naizungumzia na imani kesho, yani itatisha zaidi ya hapa.
Jamani, wewe ambaye uko mbali, lakini NY TV imeweza kukuletea ili tukio moja kwa moja kutokea huku mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika mkoa huu wa Geita, na leo tumepata fursa ya kutembelea maeneo tofauti tofauti. Tumetoka nyumbani kwa wazazi wa bwana harusi na hapa tuko nyumbani kwa bibi harusi mtarajiwa. Bibi harusi, Bwana asifiwe.
Amina baba.
Marhaba. Tukutambue kwa majina yako, wala ambao nakutazama kupitia channel yetu ya NY TV, ni yamkini ni mara yao ya kwanza kukuona. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sara John.
Sala John ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa Ushirombo.
Sala ni mwenyeji wa Ushirombo. Wazazi wako ni wakazi, ni wenyeji wa hapa au ni watu ambao wamehamia?
Ni wakazi wa hapa, maana mimi mwenyewe nimezaliwa hapa hapa Ushirombo.
Okay.
Pili.
Dada Sala, wewe ni mtoto ngapi katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa tatu. Lakini tulio hai kwa sasa hivi mwenzetu katangulia mbele za haki, kwa hiyo mimi nimechukua nafasi yake, nimekuwa mtoto wa pili.
Wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike ni wanne na wa kiume ni wanne.
Mungu akubariki sana. Nikupongeze, jana mmekuwa na shughuli nzito nzuri na bado naona huko kwenye kabisa kwenye urembo unapendeza. Hebu tuambie shughuli ya jana ilikuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu binafsi, shughuli ya jana imeenda vizuri. Yaani ni matarajio yangu kwamba kuona shughuli yangu inaenda vizuri na kweli namshukuru Mungu, maombi yangu yamejibiwa.
Asante sana. Unajua mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona, sijawahi kukuona, lakini naonekana ni mtu mwenye tabasamu. Unajua Bigi ni mtu mwenye tabasamu. Sasa mnapokutana sijui kwamba itakuwaje. Okay. Ni kushukuru na nikupongeze kwa hatua hii ambayo umeifikia.
Kwa kweli ni historia kidogo. Tulikutana hapa hapa kanisani.
Mlikutana hapa hapa kanisani.
Japokuwa alikuwa akiishi Dar es Salaam lakini alikuwa akija mara moja moja.
Okay.
Yeah.
Akaa anachungulia chungulia. Labda wewe wanaokutazama wangependa kujua. Unajua kwamba mtu unapokuwa unaingia kwenye swala la mahusiano na hata kabla huwa sisi tuliokoka huwa kuna maombi. Mtu anapoomba anataka mwenye pesa. Mara nyingi mabinti huwa wanakuwa na maombi ya jinsi hiyo, kwamba mwenye pesa ndio, mwenye gari, mwenye nyumba, mrefu, mnene, mwembamba. Sijui wewe maombi yako yalikuwa yanalenga hasa wapi?
Kwa kweli mimi maombi yangu nilikuwa nikimwomba Mungu anipe mwanaume mpole na mcha Mungu. Pesa zenyewe zinakuja tu, lakini kikubwa nilikuwa naomba mpole na mcha Mungu basi.
Okay, Edwin alipopiga hodi kwako ulimwambiaje? Maana umekuwa miongoni mwa mabinti wengi warembo ambao kachagua huyu mmoja. Alipokuja kwako ulimwambiaje? Hukumzungusha kweli?
Nilimwambia anipe nafasi kwanza, alafu nitampa jibu baadaye.
Ulichukua muda gani mpaka unampa jibu? Maana wengine anaweza kukupa miezi, miaka, anasema endelea kusubiri. Sijajua wewe ulichukua muda gani kuweza kumkubalia Bwana Edwin.
Siku tatu tu.
Jamani, bwana harusi, bibi harusi wetu anasema kwamba baada tu ya kuambiwa ya kwamba Bwana Edwin kuwakilisha maombi yake kwake, hakumweza kumzungusha, aliweza kumpa siku tatu ya kwamba mimi niko tayari. Nikupongeze kwa sababu Edwin tunamfahamu, ni mcheshi, ni mchangamfu, na the way jinsi alivyo mwili wake na wewe jinsi ulivyo, nafikiri wengi walikuwa wakijiuliza kwamba hivi Edwin atakuja kuoa kwa sababu ya ubonge. Wewe halikukupa shida?
Yaani mimi alikunipa shida. Kwa sababu mimi nilikuwa naangalia vigezo vyangu. Na nilipoona vigezo vyangu vimetimia, basi nikamshukuru Mungu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, sijui unaitwa nani mama?
Naitwa Eugenia Joseph.
Jamani, huyu ni mama mzazi wa bibi harusi wa kesho. Na kwamba kesho binti yake anaolewa, na hapa niko nyumbani kwa bibi harusi na huyu ni mama mzazi. Mama, unajisikiaje kwa siku ya kesho mwanao kuolewa?
Kwa siku ya kesho ninajisikia furaha kubwa sana.
Huyu mtoto ni mtoto wangapi kwako mama?
Huyu ni mtoto wa tatu.
Mama, umepata mkwe bonge, unasemaje?
Au nyumbani kwako na mtoto bonge kama huyu?
Hapana, sina.
Unajisikiaje kupata bonge sasa katika familia yako mama?
Najisikia vizuri sana.
Unamwambiaje? Huyo ni mkwe, unamwambiaje mkwe wako?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia bonge.
Jamani, ni furaha ya mama.